Twende. E bwana, mambo vipi wadau wa One Day Yes, you are hapa Jero Brand. Katika siku leo tunapiga mastori na manager wa Classic Music. E bwana, usimjua itamtambua katika siku ya leo. Bwana kaka, mambo vipi?
Yeah, fresh tu mzee.
Inakuaje?
Kama kawa.
Nakuona umepoa.
Yeah, nimetulia tulia sasa.
Mambo mengine nasemaje?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anajalia. Tunaongea kama hivi hapa na hali ipo sawa kabisa.
Sijui kwa majina yetu nani vile.
Kwa wasili majina yanaitwa Singambi Malula. Kwa jina la utani napenda kuitwa El Pizo.
Mpitho.
El Pizo.
El Pitho.
Mhm.
Bwana El Pitho, na vipi kuhusiana na kundi lako la Classic Music, ulianza lini kulitengeneza?
Ya, kundi hili hapa bado linaanza, tuna takriban kitu kama cha miezi 5 tangu tuanze kundi hili hapa. Sema kulikuwepo na tulitakaga tuwe na tuje na ujio ambao watu wengine wote wangetutambua kwa haraka. Sema kuna mambo ambayo yalichelewesha chelewesha mpaka muda huu tunakuwa tunakuja kuhojiwa na watu kama nyinyi hivi. Yaani inakuia ngumu sana kunitambua mimi nani, kunijua mimi nani, lakini ingelikuwa kwamba kazi yangu imeshajulikana, ungekuwa hata umeshanitambua. Yeah, kundi hili hapa bado ni jipya, ni bado tunaanza kazi. Ya, hii hapa ni inaitwa Classic Music Label. Kwenye lebo hiyo pia kuna Classic Music.
Classic Music.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na kundi hili, ilikuwaje mpaka ukafikia hatua kupata idea ya kupanga kundi lako Classic Music?
Ya, hii hapa ilikuwa ni ndoto yangu mimi.
Ndoto yako.
Ya, niliwahi kukaa siku moja nikatulia, yaani ni kitu ambacho nimekidhamiria tangu bado nasoma hisia. Nilikuwa bado nipo shule, nilikuwa ni kitu nafikiriaga sana. Yaani siku moja ikaja ikafikia nikawa na uwezo hata wa kuwasimamia wasanii wangu na nikawa up niwafikishe mbali sehemu wanataka kwenda. Lakini Mungu si asumani, muda ulipita mrefu sana, lakini Mwenyezi Mungu unaweza ukapanga kwako wewe mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu naye akawa na mipango yake pia. Kwa hiyo mafanikio sio kwa ule muda ambao utamwomba God akakusaidia kwa ule muda. Kwa hiyo Mungu anakupa kwa nafasi yake. Mpaka sasa hivi nimefikia hatua hii hapa. Sasa hivi kundi hapa nimeshaianzisha na tunaendelea kama kawa. Wapo wengine viongozi wenzangu sema wenyewe hawakupata fursa ya kuwepo hapa. Najua kuna mambo waliwakaba kidogo. Yeah. Ndio kama
Na kusema kwamba kuhusiana na Classic Music mna viongozi, mko viongozi wangapi?
Classic Music kwa kambini hapa tupo watatu.
Watatu. Mambele
Mbeleni huko najua ni kwa ambao mimi nawafahamu mimi kwa haraka haraka zaidi sana, kwa sababu ni group ambayo linaanza, kuna wengine ambao tunategemea wakaongezeka, lakini kwa wale ambao wapo present wapo wanne
wako wanne.
kabisa, ni ndio waliopo.
Na vipi, mshafanya kazi ngapi? Japokuwa kundi lenu ni jipya na kuna kazi ambayo watu washawahi kuzifanya. Mshafanya kazi ngapi ambazo zikaenda viral?
Yeah. Kwa hiyo swala la kazi ndo hapo ambapo nimekuambia kwamba kazi yenyewe tulikuwa taka tuziandae, kwa sababu najua imekuia ngumu sana kunifahamu mimi nani, kwa sababu kazi yangu bado hujaitambua. Lakini ingekuwa kazi yangu naitambua, ningekwambia Classic Music ilikuwa ni kitu ambacho ni kirahisi wewe kunijua, kwa sababu kuna mambo actually hapa nyuma yaliyopita, kuna vitu vimetuzingua zingua vingi sana, kuna mambo mengine mengi sana, ikabidi tufanye kwanza usasisho wa kundi, yani tukalitengeneza tena vizuri, yani tukajipanga kizatiti, ndio mpaka muda huu ndio vitu hivyo sasa vinaelekea katika mkao wenyewe. So kwa kusema kwamba kuandaa kazi najua zitapigwa tu, na natumai siku yenyewe ya party hapa au tuseme sherehe hii hapa, lazima tutawaonesha uhakika na tutaonesha kipaji ambacho tulichokuwa nacho na uhakika huo, kwa maana na wakubali kwanza vijana ambao nimewasimamia mimi, na ikubali, na wakubali sana, ndio wanajua.
Kubali. One Day Yes tumekuletea kadi. Ya, kadi yetu, fungua uangalie, fungua uangalie kadi zetu. Unajua kadi zetu ni kadi za kitofauti sana kwa hapa kwetu. Wewe mwenyewe ukiangalia tu kwa mtazamo ni kadi za kitofauti sana.
Ah, kadi hapo imekaa unyama. Hii kadi imeonekana kabisa yenyewe hapa unyama.
Imegharamiwa hiyo.
I like it. Hii nimeipenda.
Umependa.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na mazingira kwenye party? Maana unajua kuna neno ambalo ameambia kwamba zingatia kupendeza, na kuna kitu ambacho amegusia pale, usisahau. Gift.
Kwa mambo kama na hayo hapo, kwa kusema kuzingatia kupendeza na kuhusiana na gift, hivyo ni vitu ambavyo mimi naona kwangu havinipi shida sana.
Havikupi shida.
Havinipi shida sana. Kwa mfano kupendeza nini, vitu rahisi sana.
Kwa kuna vitu rahisi.
Hayo vitu simple sana, kwa sababu lazima tu nitawaonesheni show time, nyinyi mtakubali kwanza. Kwanza kwa wasanii wangu, kwanza performance, kuvaa nini, mimi nakanda funika.
Tafuta.
Yeah, lazima nitafunika pale, kwa maana najikubali kwanza mwenyewe na naikubali kundi langu na nakubali wale ambao wote nimewasimamia.
Na vipi neno la mwisho kwa matajiri wako ambao wanakusimamia wewe, wanakupa uwezo wa kuwapa vijana wako wengine uwezo fulani?
Yeah, neno moja kwa mabosi wangu ningeomba tu big up sana kwao mpaka kwa hatua hii ambayo tumefikia hapa. Yeah, naona kabisa Wamefanya hatua moja kubwa sana kwa ile ambalo wamefanya kutufikishia hapa. Na chingine ningewaomba zaidi sana wasituachie mkono.
Wasiwachie mkono.
Wasitutoe mkono kabisa na watulee mbele kwenye kifua. Wakituweka mgongoni tumebaki, inabidi watuweke mbele ili watuone. Yeah, hilo ndo moja tu ambalo ningependa kuambia bosi zangu. Yeah. Na tu.
Maana kauli hiyo ni najua kauli hiyo Waislamu ndio wanapenda kuiongelea sana. Wewe ni mmoja wapo nini?
Yeah, mimi ni Muislamu kama jinsi unavyoniona, mimi sio Muislamu mavazi hapana.
Wewe ni shehe?
Mimi sio shehe, mimi muumini kawaida tu.
Muumini kawaida kwa Kiswahili tunaitwa ostaz.
Ustaz hicho, yani hapo hiyo unaenda ni sekta nyingine hiyo. Nitaweza nikakwambia ustaz ni nani hapo utabaki ushangae, lakini ninakwambia kile ambacho mimi nakifahamu mimi. Mimi ni muumini. Nahudhuria msikitini, naenda kuswali kama kawaida, mambo mengine nayafanya. Ukisema muumini hapo ana nafasi yake katika msikiti pale, kuna ana sekta zake pale. Sasa mimi sipo katika hiyo sekta, kwa sina nafasi ya kujiita muumini wala shehe. Ya, natumai ndio hivyo.
Sio ni kweli. Na vipi kuhusiana na mazingira? Maana kundi lako ni kundi ambalo limeanza, tuseme ni kundi ambalo lijajulikana. Na mnawaambia watu nini? Mnaambia watazamaji nini? Maana watu wana hamu nao sana. Unajua wengi wao washaanza kutamani hii kundi ni kundi la wapi? Tunataka sana tu pengine kuna watu ambao wanahitaji wajiunge kupitia kundi hiyo, na vipi unawaambiaje?
Kuhusiana na kundi langu, kundi hili kama nilivyosema, najua mwanzo hapo nimeshamaliza hiyo kauli. Nimekwambia kwamba hili kundi bado linaanza, na kama linaanza bado tuna vitu vingi sana vya kuvitengeneza, kwa sababu nyumba hata unaijenga wewe msingi ule unauanza. Ule msingi ukiuharibu nyumba yenyewe hata nyufa zote zile zitabongonyoka, mara unashangaa ukuta umeelekea hivyo. Kwa hiyo kabla hujapanda nyumba, hujapandisha tofali ya kwanza, pili, ya tatu kwenda juu, inabidi unaangalia kwanza msingi wangu nimeusetije. Kwa hiyo kuna mambo bado sisi tunayapanga yakae vizuri, lakini tunatumai mpaka siku ya party yenyewe ya masherehe hii kutakuwa kuna kitu ya moja wapo, yani nategemea kwamba kutakuwa kuna kitu tayari nitakuwa nimeshaweka ujumbe katika wanajamii wote, kwa sababu najua kwamba kazi yangu mimi nimeileta muziki. Mimi sijaleta ajili ya kusema eti tunajifurahisha wenyewe sisi, hapana. Nimeleta muziki kwa sababu ya kufurahisha watu wengine, ya jamii wote, kila mtu akubali kwamba hawa watu wanajua, kwa sababu najikubali kwanza mwenyewe kwa kazi ambayo nimechagua mimi. Kwa kazi, kwa sababu ni kitu ambacho kilichopo kwenye ndoto yangu. Ni kitu ambacho nilikidhamiria kwa siku nyingi sana, na nikicheki kundi langu jinsi ninavyoendelea, I say miso mengi naweza tukafika mbali sana. Yani ndio hivyo tu ndugu yangu.
Basi neno la mwisho kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online.
Ya, neno la mwisho kwa watazamaji, nimeipenda sana One Day Yes kwa hatua hii ambayo tumefikia leo. Ni kitu ambacho siku imagine kwamba sikufikiria kama naweza nikafikia hapa hatua kama hii ya kufuatwa na media kama hivi, kwa sababu ni heshima kubwa sana kwangu. Mimi kama mtu ambaye ninayeanza, ni heshima kubwa sana kwangu kwa sababu nauanza kuona mwanga mbeleni. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wadhamini wa One Day Yes, pia nawashukuru wadhamini wangu pia kwa kutufanya mpaka sasa hivi tumesimama hapa na kutuwekea mkono mpaka kwa hatua hii ambayo tuliofika, na shukrani sana kwa wengine wote ambao wanaangalia TV yetu hii. Ya, tunahitaji support yao pia kwa kwanza kwa TV yenyewe, na mimi ambaye naongea hapa manager wa Classic TV. Sisi wote bado tunaiomba support yao ili tuweze kufika hapa. Natumai ndio hayo madogo tu ningependa kuongea.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kama mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Jero Brandi. Katika siku leo tumepiga mastori na manager wa Classico, alisema kwa majina anaitwa nani vile tena?
Niite Elpizo tu.
Elpizo. Na bila kusahau leo nyuma kamera director wangu kweli director Sake. Ikiwa ni mara kwanza mjari ya siku zetu, fanya kama subscribe na like na comment, utakuwa zaidi. Bye bye.